Kwa wafugaji waliojenga mazizi ya mifugo katika maeneo ya hifadhi ya Serengeti kwa kuyaondoa kabla ya operesheni kali haijaanza, huku wakazi wa kata ya Matongo wakitajwa kwa vinara wa kutumia pikipiki kuingia ndani ya hifadhi na kufanya ujangili kuacha vitendo hivyo ambavyo ni vya uhujumu uchumi.
Agizo hilo limetolewa na kaimu mkuu wa mkoa wa Simiyu ambaye ni mkuu wa wilaya Bariadi Festo Kiswaga katika hafla ya kukabidhiwa nyumba mbili za walimu wa sekondari Mwamtimba zilizojengwa kwa ufadhili wa Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania kupitia miradi yake ya Ujirani Mwema. Wamechangia milioni 75 katika ujenzi huo. Kiswaga amewashukuru TANAPA kwa kutambua mchango katika sekta ya elimu, hivyo kuwepo nyumba hizo kutasaidia kupunguza changamoto, kwani awali baadhi ya walimu waliishi katika hosteli ya wanafunzi wa kike, na kutaka uongozi wa shule kutunza mali hiyo, huku akiwasisitiza wananchi wanapokana na hifadhi kuheshimu mipaka na badala yake wazingatie matumizi bora ya ardhi.
Mazizi yote yaliyojengwa kando kando ya hifadhi yanaondolewa. Nawapa mwezi mmoja. Baada ya hapo tutafanya operesheni kubwa, mita 500 kutoka kwenye hifadhi kusiwepo na zizi lolote la ng'ombe, na kwamba viongozi wa vijiji msaidie wananchi kushauri.
Akikabidhi nyumba hizo kwa niaba ya mkurugenzi mkuu TANAPA Alan Kijazi, meneja ya Ujirani Mwema Ahmed Mbugi ametaka wananchi kutii sheria za hifadhi kwa kuacha uharibifu wa mazingira kwa kuingiza makundi ya mifugo sambamba na kuacha kung'oa alama za mipaka, ambapo katika kipindi cha miaka 10 TANAPA imetekeleza miradi 20 yenye thamani ya shilingi milioni 903 ndani ya halmashauri ya Bariadi katika vijiji vinavyopakana na hifadhi hiyo.
Watu wanalima mpaka eneo la vigingi. Kwa hiyo mwisho wa siku kile kigingi kinaanguka. Kinapoanguka mpaka turudi tuje tugundue kwamba kile kigingi kimeanguka, watu wameshaingia kilomita 1. Na ndio hawa wanayekuja kudai kwamba eneo hili tulikuwa tunaishi toka enzi za mababu. Sasa hata kama uliishi toka enzi za mababu, eneo likitangazwa kuwa hifadhi ya taifa, matumizi mengine yote yanakufa.
Napenda kuwapongeza sana. Pia kingine ninachoomba ni ushirikiano kuhusu kulinda wanyama wetu wa hifadhi ya pori la Serengeti ambalo liko jirani na vijiji vinne ndani ya kata hii pamoja na kata zingine.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.